Kikubwa nachohitaji kufahamu katika awamu hii ya tano ndani ya kipindi hiki cha miaka 3 ni kitu gani ambacho unachojivunia kutoka katika jimbo lako la Buchosa?
Yaani nayojivunia nayo ni mengi mno, nadhani hata muda huwezi kupata wa kuyasikiliza yote. Nianzie sijui na sekta gani ya barabara. Tunakwenda barabara sasa, moja iliyokuwa inasumbua imekuwa upgraded, imekuwa barabara ya mkoa, inapata matengenezo makubwa sana. Lakini barabara yetu kubwa, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina umekamilika. Sasa tunasubiri kutangaza zabuni kwa kuanza ujenzi wa lami. Lakini kwenye sekta ya afya ndiko tumefanya mambo makubwa sana. Kituo cha afya cha Mwangika kimefanyiwa matengenezo makubwa, sasa kinafanya upasuaji na kila aina za matibabu, yani ni kama hospitali. Lakini kituo cha afya cha Kome pia kimefanyiwa matengenezo makubwa sana, kinakwenda kwenye level ya hospitali. Tunajenga hospitali ya wilaya. Jengo la utawala tumemaliza la ghorofa moja, sasa hivi tunamaliza jengo la wagonjwa wa nje OPD na facilities zingine. Lakini tunajenga zahanati 28 kwa mpigo, ziko zinaendelea katika hatua mbalimbali, wengine wameshaezeka, wengine wanafanya finishing na kadhalika. Hiyo ni kwenye sekta ya afya. Sekta ya maji, mradi wa maji wa kwenda Nyehunge sasa unafanya kazi. Swala ni uchangiaji tu wa matumizi ya fedha zile za kununulia umeme ndio unakuwa tatizo, lakini mradi umekamilika, unapeleka maji. Miradi mingine miwili iliyokuwa haijakamilika na yenyewe iko katika hatua za mwisho mwisho za kukamilika. Lakini sambamba na hilo tumepata fedha bilioni 27 kwa ajili ya kujenga mradi mkubwa wa maji kwa ajili ya jimbo la Buchosa. Huu mradi nadhani utaanza mapema mwezi wa Januari kwa sababu usanifu ulishakamilika, pesa imesainiwa, sasa wanaingia kwenye hatua ya kutafuta mkandarasi. Unaona, umeme unaingia sasa visiwani. Kisiwa cha Kome kilitangulia kupata umeme, lakini sasa hivi kisiwa cha Ziragula na wenyewe wanaweka umeme. Kisiwa cha Kasarazi tayari wamekwisha maliza kuweka umeme. Kisiwa cha Maisome nguzo zinaenda, na visiwa vya Soswa, Nyamango na wapi vyote vitapata umeme. Usiseme habari ya umeme katika vijiji vya ng'ambo huku. Sasa hivi wilaya awamu ya tatu itamalizia vijiji vyote. Tunaposema umeme Buchosa, hatuzungumzii vijiji tu, hata vitongoji vinapata umeme. Yaani tunakwenda inapofika mwaka 2020 labda tutakuwa na asilimia karibia 90 ya upatikanaji wa umeme katika vijiji na vitongoji vyote. Ehe, tuseme nini tena? Kilimo ndio usiseme. Kwa sababu kwenye kilimo Buchosa peke yake, Buchosa mwaka wa jana, Buchosa mwaka jana walizalisha pamba kilo 465,000. Safari hii msimu haujaisha wamekwisha uza kilo 1,700,000, ongezeko la karibia mara 4 ya uzalishaji wa mwaka jana. Chakula kiko cha kujitosheleza. Tumeingia kwenye programu ya kupanda kahawa, miche 136,000 itapandwa msimu huu katika jimbo la Buchosa. Tunapeleka mbegu kwa ajili ya uzalishaji wa mahindi, mbegu bora watu wananunua kwa bei rahisi ya shilingi 4,600 kilo 2. Sasa hayo yote yanatokea, wananchi wa Buchosa wako happy. Tutapata kivuko kikubwa zaidi hapo Nyakaliro cha kwenda Kome, MV Sengerema inatoka Busisi inakwenda kule. Yani mambo yanatokea mengi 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 mengi, yani hata kuyasimulia huwezi ukayamaliza.
Okay, tukirudi katika masuala ya afya, kwa kipindi cha miaka ya nyuma kulikuwa kuna swala ambalo lilikuwa limevuma sana la wavuvi na maambukizi yalikuwa ni makubwa sana, na hata katika masuala mazima matumizi ya kondom ilikuwa kuna shakashaka. Kuna watu wengine walikuwa wanatumia mifuko, kuna watu wengine wakaamua kuziosha kondom, amini kuzifua. Lakini safari hii tunaona kuna mabadiliko makubwa kuhusu takwimu ambazo zimeweza kutolewa pale.
Nimesikia takwimu
Je, mmefanya juhudi gani ambazo zimeleta mapinduzi haya na hata takwimu kushuka kiasi hicho?
kule kwetu baada ya hali ile ya kambi hizi za uvuvi ilivyoonekana kwamba ni maeneo hatarishi, kuliwekwa kampeni maalumu ya kuwaelewesha wananchi juu ya njia za maambukizi ya ukimwi na namna ya kujikinga nazo. Kwa hivyo ilifanyika kampeni sasa kwa mwaka wa tatu mfululizo, ambako ndio matokeo yake hayo unaona. Jana wakimbiza mwenge wameshangaa kabisa, watoto wadogo Wa kike wanaeleza namna gani wanajikinga na maambukizi ya ukimwi. Kwa hivyo kuna mwamko mkubwa sana, ndio maana unaona hata kiwango cha maambukizi kinazidi kwenda chini, na tunatumaini kwamba nguvu hiyo hiyo ikiendelea kutumika miaka miwili mitatu hivi tunaweza kwenda kwenye viwango vya chini sana, hata katika ngazi, yani tukawa kwenye viwango vya chini katika ngazi ya kitaifa.
Rai yako kwa wananchi wa jimbo lako?
Rai yangu la kwanza, tuendelee na programu ile ya kuwapa chakula watoto kwenye shule za msingi. Hili ni jambo muhimu. Labda tu niseme ni kwa kujivuna kabisa kwamba shule ya kwanza ya umma katika mitihani ya darasa la saba kitaifa imekuwa ya kwanza miaka mitatu mfululizo inatoka jimboni kwetu. Nini? Kwa sababu hatua tunazozichukua sasa hivi tunaendesha kampeni hii ya kupata chakula kwenye shule za msingi na kuna shule za sekondari ambazo zimeanza, na hii ndio imekuwa siri ya mafanikio makubwa. Buchosa katika halmashauri za mkoa wa Mwanza mwaka huu tumeongoza katika mtihani wa darasa la saba. Sio jambo dogo, sio jambo dogo. Asante.